Naam, karibu sana, karibu sana ndugu msikilizaji wa B1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Tunasema kwamba asante sana, tunashukuru kwa ndugu zetu wote ambao mko mnatusikiliza kutoka kote kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amen. Sorry, na pia kutoka East Africa yote pamoja na Central Africa, na pia wale ambao wako nje ya Afrika. Ndugu zangu, mbunge wa taifa Eliezer Tambwe ameweza kuleta mapendekezo mapya ya sheria ambayo sheria hii tutakwenda kuitafsiri ya maana Kongo kuna wakati ambako Hippolyte Kanambe pamoja na serikali yake waliweza kujitengenezea sheria ile ambayo tunataka juste corps. Unaona sasa mtu anaenda kwa fundi amtengenezee nguo, kisha anamchongea nguo yenye itamwenea kabisa, waseme hii nguo inakufiti. Ndio vile ambavyo wao walitengeneza sheria zao. Donc sheria ambazo za mingi zenye ziko ni juu ya kuprotect ba ancien chef de corps, kuproteger ba ancien ministre, ndio hao ba ancien chef de corps, kuproteger ba ancien president. Ni sheria ambayo ukiangalia mudunia kote haikuwa. Donc Mkongo rais mstaafu hawezi kushtakiwa, Mkongo waziri mkuu hawezi kushtakiwa, mbunge wa taifa, spika wa bunge hawezi kushtakiwa. Na niko na wasiwasi na sheria kama eski wataipitisha juu wale wale ambao wako ndani ya serikali ya leo ndio wenye walitengeneza hii sheria kipindi wako na Joseph Kabila, y compris Bahati Lukwebo, sawa, wakina Sama Lukonde na wengine na wengine wote hii sheria walitengeneza. Sasa sijui kama kweli wabunge watapitisha hii sheria. Eliezer Tambwe ametoa sheria hii ili kuvunja baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa vipo. Tutakuja kuvidetail vyote kwa ajili ya kuweza kuweka mambo yakae sawa. Unaona? So hilo ndio swala pekee ambalo tutaligusia. Ni swala la muhimu sana, na pia tutagusia kuhusiana na mitazamo ambayo imeweza kuletwa. Tutasoma mtazamo mmoja wa mchambuzi wetu kutoka Dar es Salaam ambaye anakuwa yuko anachangia kupitia maandishi. Ni jambo la muhimu sana pia. Maana tunajua B1 TV kunasikika ng'ambo zote, fasi zote, kwa hiyo watu wanakuwa kunachangia sana. So tembelea Baraka1 TV Channel 2. Hapo utakutanana na matukio mengine yote ambayo yako yanazidi kuendelea. Kuna video nyingi nyingi ambazo hatuwezi kuziweka huku, lakini kupitia B1 TV Channel 2 unaweza kaona yona, na link ya B1 TV Channel 2 utakuwa kunaikuta kwenye video mbalimbali ambazo ziko zinaendelea kupitia Baraka1 TV. Na pia Operation Saidia Mzalendo, ndugu zangu, bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operation hii, tafadhali make sure kwamba unaungana na hii operation ili kuweza kuzogeza ili gurudumu ambalo tuko tunapambana nalo liweze kusogea mbele zaidi, mengi na zaidi, na tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kusonga mbele. Na kwanza tuanze na hili swala. Wote tunajua kwamba sisi tuko tunavamiwa na nchi ya Rwanda. Sawa? Rwanda ndio inatuvamia, na kama tuko tunateseka hivi, tunateseka ni kwa sababu Rwanda ndiyo inataka kwa volonte yake upeke, ndiyo inataka sisi tuendelee kuteseka. Sasa na sisi kama vile wananchi wa nchi hii tunatakiwa kuweza kusimama na kutafuta ni namna gani tutafanya ili tuweze kuokoa nchi yetu. Sasa mchambuzi wetu ameniuliza hivi. Amesema kwamba Kongo kuna mashirika ya kijamii, wafanyabiashara, wachungaji, mapadri, wanajeshi, maafisa wa usalama wa taifa na serikali na kadhalika, ambao ni majasusi wa RDF na Kagame. Ndio hili ambalo kwenye habari zetu za moto asubuhi ulisikia mchambuzi wetu anasema kwamba Goma kuna watu ambao wanatumia fedha za kutoka Rwanda wafanya biashara.
Na akaomba ukuta uweze kutengenezwa kati ya Goma Gisenyi na Goma na Gisenyi, yani Kongo na Rwanda. As long as bado ukuta hujakaa pale, kupata amani ya kudumu itakuwa ni kazi kubwa. Unaona? Na ndio hili pia ambalo mchambuzi wetu naye amegusia pale pale. Unaona? So kisha hivi ndivyo Kagame na Kabila walivyodhoofisha sekta ya jeshi, ulinzi, usalama na ujasusi wa Kongo. Kunahitajika rais anayeweza kureform sekta hizi. Ikiwa Felix ameshindwa kureform sekta hizi, hawezi kuwashinda M23 na RDF hata kidogo. Hii ndiyo siri kuu ya mafanikio ya RDF kudhibiti mashariki ya Kongo. RDF ina mtandao mpana na wenye nguvu wa kijasusi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao Rais Felix ameshindwa kubomoa. Naweza kusema kwamba kutokana na mchango wa mchambuzi wetu, sijui kama wewe ndugu yangu unausikiaje. Kuna vitu ambavyo serikali yetu mpaka saizi tukiangalia tu kwa macho ya kawaida inashindwa kabisa kufanya. Na ukijichunguza unasema mbona kitu kinawezekana? Hii kitu mbona kinawezekana? Hivi serikali inashindwa kabisa kuidentify makanisa yote ya Watusi, ya Wanyarwanda. Haishindikani. Hivi serikali inashindwa kujenga ukuta Goma na Gisenyi. Inawezekana? Hivi serikali inashindwa kufunga mpaka wa Rwanda na Kongo. Mpaka saizi mpaka Rwanda na Kongo uko wazi. Walishindwa kufunga ni wakati wako Goma, walishindwa kufunga wakati wako Bukavu, walishindwa kufunga wakati wako Kamanyola. M23 inaingia na mipaka bado inaendelea kutumika. Unaona faiblesse moja serikali kuna yenye hatuko tunaelewa. Ushaelewa? So kwa njia moja mchambuzi wetu mimi naweza kusema kwamba iko na sheria. Iko na sheria na ni swala tu la muda. Nafikiri kulingana na hali tuko tunaenda nayo huko mbele ya safari, kila kitu kitakwenda kuwekwa hadharani, na licha kwamba tayari mambo mengi yameshakuwa hadharani, tunaona wanani tuko nao, wanani hatupo nao, wanani wako wanatuletea shida, wanani ambao tunatakiwa tuweke pembeni na wanani ambao tunatakiwa tutumike nao. So yote hii ni kutokana na vile ambavyo serikali itaweza kupangilia mipango yao. So ukiachana na hili swala ambalo lipo sasa hivi ni swala la marais wa staafu, wabunge wa staafu, mawaziri wakuu wa staafu, wanajeshi, majenero, wanani wa staafu. Serikali ambayo imepita ya Bwana Joseph Kabila Hippolyte Kanambe ilikuwa ni serikali moja ya PPRD, ni serikali moja yenye sema kwamba ni serikali ya wauaji kabisa. Yaani PPRD ni moja kati ya chama ambacho hakitakiwi kabisa kuwa mu RDC. PPRD ni chama cha kufuta. Unaona? Yeah. PPRD ni chama cha kufuta. Yaani ni kukiradie kabisa mu maparti politiki. Vile vyama vyote vyenye viko lie na watu wa PPRD. Juu PPRD ni chama mama, kisha kiko na maparti wengine mdogo mdogo vingi sana. Donc kila ambaye utasikia alikuwa ni mtu wa PPRD akaenda kuunda chama chake ni cha kufuta. LGD ya Matata Ponyo ni ya kufuta. Ensemble ya Moise Katumbi ni ya kufuta. Unaelewa? Vyama vya wengine wengine wote ni vya kufuta, sababu ndio vyama ambavyo vilituletea hii shida ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi. Mbunge wa Taifa Eliezer Tambwe amekwenda kutoa mapendekezo ya sheria ya bunge ambayo itakwenda kuvunja nguvu ya zile sheria ambazo ziliwekwa wakati wa utawala wa kina Kabila. Utawala gani? Wamefanya nini? Katika utawala wa kina Joseph Kabila wameweza kupendekeza vitu vingi. Kwanza moja, rais mstaafu hawezi kukamatwa na kufikishwa mahakamani maisha yake yote. Achana na pesa ambazo iko napata, pesa kibao kila mwisho wa mwaka, milioni 600 karibia 700 hivi ndio pesa yenye rais mstaafu alikuwa anapata. Kizuri ni kwamba Fatshi aliweza funga ile njia. Hawa wote mawaziri wa zamani wa PPRD walikuwa wanachukua kila mtu 50 millions de dollars, 50,000 dollars kila mwezi zenye zilikuwa zinapita muma vitengo vya kukusanyia pesa za serikali. Kuna banki moja zilikuwa zinaingia direct, zote zinaenda tu kwenye maakaunti zao kila mwezi. Hii miaka yote yenye waliingia FCC cash. Baadaye serikali ikuja ikagundua kile ikafunga. Ndio maana kwamba ulikuta PPRD walikuwa agité sana na kuanza kupiganisha utawala wa Felix, kwa sababu walifungiwa fungiwa maeneo yao ambako walikuwa wanaiba pesa za serikali bila serikali yenyewe kujua. So baada ya kuona kwamba huyu jamaa anaweza kutubania mipango yetu, ndio kuanza sasa kucreate mafujo za hapa na pale. Bwana Eliezer Tambwe ametoa pendekezo hilo ili endapo rais mstaafu atafanya makosa ni lazima akamatwe apelekwe mahakamani. Donald Trump alipelekwa mahakamani mara kadhaa. Wakina Nicolas Sarkozy, wakina nani, marais wengi wa nje wanapelekwa mahakamani. Wakina Jacob Zuma waliondolewa madarakani na vyama vyao na kufikishwa mahakamani na serikali. Lakini Kongo ile haiko. Huwezi kumfunga rais mstaafu, huwezi kumhukumu rais mstaafu, mbunge na spika wa bunge mstaafu huwezi. Na ndio maana ulikuta wakina Olivier Kamitatu waliweza kutoa matamshi moya ya ajabu ajabu. Sasa watu wanajiuliza kwa nini wasimkamate? Kwa nini wasimkamate Kabila? Hii sheria yenye iko ya Kongo hairuhusu Kabila kukamatwa. Unaona? Hii sheria ambayo ziko hairuhusu Kabila kukamatwa. Lakini endapo wata apply sasa hii sheria mpya, haya mapendekezo mapya ya sheria ambayo yameletwa na mbunge wa taifa Eliezer Tambwe, itakuwa ni rahisi sana kwa Kabila kuweza kukamatwa. Yeye wote ambao wako wanakuwa implicated kwenye masuala ya ugaidi wote watakamatwa kiurahisi. Lakini as long as hii sheria ikingali hawawezi kukamatwa. Na ndio maana kwa upande wangu naweza nikaomba bunge la taifa hii sheria na kuipitisha kwa 100%, licha ya kwamba kuna viongozi ambao wako ndani ya bunge na wao pia walitumika ili kuweza kuprotect hii sheria ambayo ilikuwa ipo. Si walikuwa wanatumika na Kabila na wako pale juu ya protection ya nani? Ya Kabila. Unaona? Sasa itabidi watu ambao wako sasa hivi bungeni wakubaliane kwa moyo mmoja, kama kweli tuna nia ya kuisaidia nchi hii, hii sheria ipite. Hata nani rais ambaye yuko sasa hivi Felix asione kwamba hii sheria naye pia inamlinda. Unaona? Lakini juu ya hipokrizia wa Kongole unaona shangaa hii sheria bana ichelewesha isipite tu, ibakie hivyo juu na yeye akitoka pia inamlinda. Sasa inakuwa iko ina penalize watu. Ni sheria nzuri kwa viongozi sababu inawalinda viongozi, lakini ni sheria mbaya kwa nchi sababu inabana nchi. Unaona? Ni sheria nzuri kwa viongozi, inawapa mamlaka, inawapa nguvu, unaweza kufanya ambacho wanajisikia na watafuatiliwa na sheria yoyote ile. Wao tu, watu wachache. Kongo tu watu milioni 100 na zaidi. Sasa wale watu kama ni 5,000, wale tu ndio wametengenezea ile mazingira. Can you imagine? Watu 5,000 kama ni 5,000, 6,000, 7,000 hivi, botutie watu 10,000 tuseme, ndio wamejitengenezea mazingira kwamba wao wanaenda uwa watu, wanaenda iba, wanaenda fanya manyanga, wasifuatiliwe. Lakini wale watu wengine milioni 100 na zaidi, ukiiba kuku piga risasi, ukiiba mbuzi weka ndani miaka 10, ukifanya kosa kidogo unahukumiwa. Lakini hawa hata waibe mamilioni wafanye yani wanachojisikia, hakuna hukumu yote. Kale ka kundi ka watu wachache ndio wametengeneza hii sheria, Na ningeomba serikali ipitishe hii sheria ya bwana Eliezer Ntambwe. Hebu tumsikize Eliezer Ntambwe.
Nsima ya kodepose mikolo eutaki koleka na Assemblée nationale loi oyo ezali kosenga reconnaissance ya génocide awa na République démocratique du Congo, député national Eliezer Ntambwe auti kodepose mokolo ya lundi 14 avril oyo proposition de loi moko ezali komodifie mpe kokomplete loi numéro 18/021 ya 28 juillet 2018 oyo ezali koporte statut ya baancien chef de l'État oyo bazalaki élu mpe ezali kofixe baavantage oyo ezali accordé na baancien chef de corps constitué lokola bapremier ministre mpe baprésident ya baassemblée nationale oyo base succédé.
Toye kodepose modification ya loi numéro 18/021, pamba te mobeko oyo tozomona yango ke eza mobeko ezali kolobela makambo ya statut ya baancien chef de l'État, ezali kolobela makambo ya baancien chef de corps. Baancien chef de corps eza bato nini? Eza bato oyo bakamba Assemblée nationale, bakamba Sénat, bazala ba premier ministre. Na kati wana batie ba commandant de la ville, batie ba chef d'état major, batie ba président ya cour constitutionnelle, batie bato ebele. Balobi ya baancien chef d'état, mobeko wana ezoloba ke même soki lelo mutu, nazopesa exemple Joseph Kabila, ancien chef d'état, parce que moko toza na ye wana jusque là. Alors lelo akoki kozwa ata mwasi na yo, bakoki kolandela ye te. Il faut biso tosangana awa todécide na trois quarts ya Assemblée nationale na Sénat, c'est-à-dire 500 députés plus 109 sénateurs. Soki trois quarts bandimi nde balandeli ye. Donc akoya abotoli yo lupango, bakolandela ye te. Mais biso toestime que il faut tokoka kotala
Mpo na baancien chef de corps, Eliezer Ntambwe azali koestime ete baavantage eleki kilikili.
avantage wana. Biso tomoni ke eza mabe, pamba te mpona badéputé nationaux ndenge toza boye, soki okoti awa okokuta eloko moko babengi CESOPA, epai wapi biso badéputé bakataka biso misolo ya kobombela biso. Comme ça soki mosala esili yo, nde mbongo na yo wana ekobanda kosunga yo ti okokufa, mpo bakobanda kofuta yo ndambu ndambu. Soki otali batravailleur mosusu bakendaka na CNSS, Caisse nationale de sécurité sociale, yake soki asilisi akobanda mbongo na ye wana bazokata ye moke moke, ekosunga ye. Me bandeko wana bango bakozwa baavantage bomoi na bango mobimba, alors ke bango bafutamaka koleka bato nyonso. Eza na bato na minute oyo bango bazwaka 200 000 $ par mois, akokaki kos'organiser. Mais na kati ya mobeko wana okutake bazoloba même ke il faut babanda kofutela ye loyer. Donc ye bambula wana avanda, asomba na ye ndako te, babanda kopesaka ye mituka, ainsi de suite. Biso tokanisi ke soki il faut kosala yango, il faut kosala mpona bafonctionnaire de l'État, parce que bango basalaka bomoi na bango mibimba. Soki il faut kosala yango, il faut kosala yango mpona bapolicier na bamilitaire, parce que bango basala serment mpona koservir sous le drapeau, et puis basalaka bomoi na bango mobimba. Soki il faut kosala yango, il faut kosala yango mpona balakisi, pamba te balakisi batangisaka ti même soki akomi na mérite azotangisa kaka. Mais boni boni tokozwa kaka motu akokipa fonction peut-être 2 ans, 3 ans, mais bapesaka ye baavantage nyonso?
Lokola innovation, apropose basupprime baimmunité nyonso ezali absolue mpe barenforcer loyauté ya baancien président de la République mpe nationalisation ya baavantage accordé na baancien président ya République mpe baancien chef de corps constitué. Ya misato ezali bacondition ya poursuite ya ancien chef de l'État.
Unaona ndugu zangu, nafikiri tumeweza kueleweka pale. Ya pale tumeeleweka vizuri sana. Ndo mazingira ambayo wabunge wanatakiwa kwa sasa hivi waweze kufanya kazi kwa ajili ya kuprotect taifa. Tofauti na hapo tutakuwa tunachezea mambo moja ambayo itaturudisha nyuma sana. Na kwa sasa hivi hatutakiwi kurudi nyuma. Tunatakiwa kuweza kusonga mbele ili kulinda nchi pamoja na mipaka yake. Hii sheria lazima iweze kubadilishwa. Sheria hii lazima iweze kubadilishwa. Wananchi wanasema kwamba kunatakiwa ili kuweza kulinda mipaka vizuri tujenge ukuta na Rwanda. Zaidi maeneo ya Goma, Gisenyi pale. Mimi kwa upande wangu sioni sababu ya kuwa na mipaka wazi na Rwanda.
Haya mambo yakiisha ni kupiga tu ukuta pale na tunafunga mipaka yetu na Rwanda milele na milele, amepa pampa mpaka siku utawala wa Kagame utatoka. No, na mwingine mwatakuja pia, rais mwingine mwenye atakujaga aje asolicite na awaahidi kwamba hawatafanyaga manyanga yao ya DRC. Kuna Rwanda na Uganda ni sehemu za kufunga kabisa, hakuna kuingia. Unaona? Lakini tuko na serikali ya Wasamaria wema. Tuko na serikali ya watu wenye hawaangaliagi mbele. Unaona? Incompetence iko mingi, ni maneno mingi, detournement mingi, lakini kuangalia mambo ya msingi kwamba tufanye nini juu ya kuprotect nchi, wapi? Maeforo ya protection ya nchi ni ya kidogo ukilinganisha na gisi watu wako wanajinadi, gisi watu wako wanajipendekeza, gisi watu wako wanajitengenezea nafasi wao wenyewe. Na ndio maana serikali ya Tshilombo, tofauti na kuwapa mishahara wanajeshi, tofauti na kuprepare mishahara ya rad, nchi kwanza inastahili iweze kuimarishwa. Mipaka yetu iko waziwazi mno. Leo kila nchi inaweza ikaingia Mkongo gisi inajisikia na hakutakuwa intervention panda 72 heures. Wakati nchi zingine ukiingia tu leo hautafanya size au yasikia tamko ya serikali na inaingia mu action mara moja. Lakini Kongo unaingia leo, unakaa kesho, unakaa kesho yake masaa, siku tatu, hata wiki. Utasikia oh, serikali ngali inachunguza hiyo mambo, ingali inakaa chini ione gisi itafanya. Depuis mwanze kukaa chini, mwanze kuchunguza, mwanze kusema tutafanya hivi, tuko tunaangalia hivi, mpaka leo siku zinaenda, lakini hakuna kenye kiko kinabadilika. So hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo ya tarehe 15, ni saa 6 hivi za mchana 2025. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu zangu, nafikiri tuishie kwa hapa. Mengine tukutane majira ya saa 9 bwana. Saa 9 tuna mambo mengi ambayo tutazungumza. Na kumbuka tu kwamba operation yetu bado iko inaendelea Saidia Mzalendo, na hivyo ungana na B1 TV. Tunataka chanja mbuga sasa kuingia ndani ndani kule zone, tuone jinsi wazalendo wako wanafanya kazi zao na shughuli zao. So big up sana kwa wote, Ejide, big up sana Kizenge, Tembele, King Selemani pia, Shaban kwa pamoja na B1 TV, Da Feza, Da Letitia, Ankis Kandeke. Bwana, tunapoteana Ankis Kandeke, tunapoteana bwana. Dieudonné Buto, tupole sana tena. Na Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu kutoka Afrika Kusini, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, big up sana, big up sana ndugu zangu wote. Kiza Salum, Mashaka Ayamba wakiwa wako pamoja na Baraka1 TV, Jacques Bahati, wote hawa ni wasikilizaji wazuri sana wa Baraka1 TV.